Usinishauri, utanichanganya.
Kwenye nini? Kuhusu jezi au?
Kuhusiana na jezi, msitushauri na Yanga yetu, mtatuchanganya.
Nikajua basi itakuwa ndo ile tena.
Ule uzi ninao nyumbani.
Sasa mbona hujaja nao?
So nataka nivae zote mbili.
Si ndo mpya umetoka jana?
Ipi tulianza ipi tukiwa na Angola? Si tulianza na hii, tunamaliza na hii.
Alafu ile
Hii jezi ina viatu viwili hapa. Uona kiona kimoja. Kwa macho ya nyama kiatu kimoja. Ila kwa macho ya Mungu kuna viatu viwili, kuna Pacome na Mzize hapa.
Wewe.
Wewe unadhani kwa nini walikuwa wanapiga kelele Mzize auzwe? Wanajua shughuli yake.
Tayari.
So poa.
Tumekutana tena na mechi inakwenda kuchezwa saa chache kutoka sasa dhidi ya Wiliete Benguela. Mna kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi wa magoli 3 ugenini. Hii leo mpo nyumbani na umeanza na neno msinishauri chochote.
Mtatuchanganya.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba kuhusu Yanga yetu msitushauri, kuhusu kocha wetu msitushauri.
Afiki Desemba, taarifa unazo?
Mtatuchanganya. Nani aliyesema? Yule kocha amekuja kufundisha watu mpira.
Wanasema watu.
Si umeona ameshaanza na kocha, kuna kocha ametimuliwa. Wakadanganya kwamba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Yule alichungulia anakuja kukimbia kwa fedhea. Ona nadhani mwezi wa 12 angebaki. Mwezi wa 12 tunao wale. Amekuja kufundisha baadhi ya makocha ni jinsi gani kikosi cha kwanza kinakuwa, jinsi gani kikosi cha pili kinakuwa na jinsi gani reserve wanatakiwa wawe. 2027 tunaenda kuhost AFCON. Uongo ukweli? Na kuhakikishia 2027 klabu ya Young Africans itakuwa ni klabu itakayotoa wachezaji wengi sana kwenda kuitumikia taifa.
Kwa nini?
Kuna Edmund John pale. Mechi pale Angola hukuona, tachi ya kwanza ya pili attempt, tachi ya tatu ya nne ya tano goli. Uongo kweli? Offen Chikola hapo anasubiri nje. Yule Azizi Andabwile, nitajie kiungo anayemkaribia Azizi Andabwile. Nitajie sasa wewe kiungo ambaye anamkaribia, yani kumkaribia, sio kwamba anaweza akamzidi, maana hakuna wa kumzidi. Kiungo mzawa hakuna wa kumzidi.
Hata Fei.
Nani? Tunazungumzia kiungo mkabaji. Fei anacheza namba 10. Alafu usimzungumzie mchezaji wangu pendwa. Unajua Fei, unajua naomba ukae kimya, roho yangu ile.
Roho yako.
Kwa hiyo kaa hivyo hivyo. Azizi Andabwile ni mchezaji amekuja Young Africans, tangu anatua Young Africans alikuwa hajawahi kucheza kwenye namba yake asilia. Walikuwa wanamchezesha beki wakati, kitu ambacho sio namba yake. Mimi ambaye nimemfuatilia Azizi Andabwile Mwambalaswa akiwa Malawi, kiasi kwamba ikafikia hatua wa Malawi wakataka kumpa uraia, ilikuwa sio bure. Anacheza namba 6 vibaya mno. Kwanza ana uwezo wa kucheza kazi chafu na ana uwezo wa kucheza kazi safi. Kwamba ana uwezo wa kucheza kwa kutumia akili, ili hali tunajua namba 6 ni mwendo wa mikiki mikiki ili upate kadi. Lakini Azizi Andabwile anao uwezo wa kucheza kazi safi asipate kadi, na anao uwezo wa kucheza kazi chafu na akapata kadi. Yani vile utakavyomuingia ndivyo anavyokupokea. Huyo ni Azizi Andabwile. Hicho ni kiungo cha kukaba 2027 tukiwa tuna host AFCON baba. Yaani hiyo nakueleza sasa.
Kutoka Yanga.
Kutoka Yanga. Hapo Edmund John namba 11 anaua.
Tayari.
Alafu kule juu namba 7 ataua Offen Chikola, 9 Mzize. Nani wa kukamata sasa? Hapo katikati Mudathiri hajakaa bado, chini hajakaa Jobu na Baka. Kikosi kimetoka wapi kama sio Young Africans?
Wanasema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaoibeba Yanga Afrika hivi sasa, lakini kwa kocha ni hakuna kitu.
Kocha amekuja ni mpya yeye na benchi lake lote la ufundi, si ndio? Uongo ukweli? Amewakuta watu wamekaa takriban misimu miwili mpaka mitatu, lakini amewagonga. Sasa unasemaje kocha ni mbaya?
Wanasema goli la offside alilofunga Pacome.
Lipi la offside? Shida sio kuwa offside, shida ni kunufaika ukiwa umetokea offside ukanufaika na mpira, si ndio? Sawa, amefunga goli la offside Pacome, si ndio? Mara 5 mfululizo na yenyewe magoli yalikuwa ya offside.
Waambie, waambie.
Kwamba kwa mechi hii mliocheza juzi dhidi ya Pamba, kama mtacheza kwa kiwango kile, msahau kuhusu ubingwa.
Na wao hawakumbuki kwamba wamecheza na Fountain Gate ambao hawajatimiza vigezo. Mbona Yanga hatujawahi kupata hiyo bahati kuanza na timu ambayo wachezaji wake hawajatimiza vigezo? Lakini wao ni msimu wa 3 mfululizo wanacheza na timu ambayo wachezaji wake hawajatimiza vigezo. Natamani siku moja, msimu mmoja tuanze Simba na Yanga, yani ligi ianze Simba na Yanga. Vile wanavyokuwa unga vile, waje msimu wa kwanza kabisa, mechi ya kwanza kwenye ligi Simba na Yanga.
Wanaokota
Uone wanatimua kocha. Wale wanaokota 12 timu hawana.
Eliza. Kuna Mpanzu pale.
Sema Mpanzu alitabiriwa kwamba Yanga hamwezi kupewa ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Mechi imechezwa, Mwenda kamweka mfukoni. Sasa ukitaka kujua ubora wa Mpanzu, udhaifu wa Mpanzu, mfuate Mwenda atakuelezea kila kitu.
Ahoua hawashtui.
Nani? Nani?
Jean Charles Ahoua.
Hivi kipindi tunacheza naye hakuwepo?
Kuwepo.
Anawafunga yani Ahoua na Mpanzu wakicheza na timu kama Fountain Gate, wakicheza na timu kama Tabora, utasema Kevin De Bruyne kaja Bongo, utasema Leo Messi kaja Bongo, utasema Cristiano Ronaldo wamekuja Bongo, wakutane na Yanga.
Kuna mtu anaitwa Nabi Kamara.
Rafiki yangu naona nitajia majina ya ajabu ajabu.
Nabi Kamara, kuna Neo Maema.
Hamna mchezaji pale. Leo Maema hatujacheza na Mamelodi akiwepo. Alifanya nini?
Kwa Mamelodi.
Ndo nakwambia Yanga hatujacheza dhidi ya Mamelodi, Neo Maema akiwepo. Alifanya nini?
Alicheza.
Hatujacheza naye kwenye dabi hapo juzi. Hakuwepo.
Alikuwepo.
Usinitajie majina ya ajabu ajabu.
Wanasema si ndio kwanza wanazidi kupata muunganiko.
Na sisi kocha wetu ndo kwanza anaanza kutengeneza kemikali ya kupeleka moto. Waambie watengeneze timu, walete timu mwezi wa 12 tuwapelekee moto mara ya 7 mfululizo.
Sawa, mchezo wa leo unataraji kuwa na magoli mangapi?
Mchezo wa leo ni vile atakavyokuja mpinzani, akiwa na mdomo sana 6-7 zitamuhusu. Ila akija kimya kimya kigoli kimoja au tutoke naye sare, kwa sababu tayari sisi tuna faida ya magoli 3.
Wanasema mechi za kimataifa wote ni wamoja. Kesho tukutarajie kukuona Coco Beach ukiwa support watani.
Ah, wewe jishikilie wewe. Uzalendo waachie ACT. Mimi uzalendo sina. Nitakuwa na inyima haki nafsi yangu. Sitaki kuidanganya nafsi yangu, sitaki kuwadanganya Watanzania jamani. Uzalendo waachie ACT wazalendo wenye chama chao, wenye kauli mbiu yao. Mimi uzalendo na Yanga yangu. Uzalendo na bara la Afrika. Mimi sio mtu wa Ulaya. Kwa hiyo kesho unaweza ukaniona niko Botswana.
Tayari.
Umeelewa? Kwa hiyo
Mimi nikushukuru.
karibu. ACT wazalendo.
Sasa unaenda wapi? Na mimi naongea tu kidogo. Mimi nasemaje, dadangu kamaliza kila kitu. Zaidi ya kusema kwanza tunamshukuru injinia na JSM wenye nia, kwa kuwa injinia lengo lake kubwa ni kuona Yanga inafika mbele na kuleta kombe la Afrika, kwa Tanzania hakuna timu yenye kombe la klabu bingwa, so Simba so Yanga. Lakini kwa kikosi cha Yanga injinia alivyokitengeneza, alivyonena, sijasajili kikosi kwa ajili ya ligi ya ndani. Ndani kama sababu. Injinia ameapa na kutuhakikishia wana Yanga mwaka huu 26 tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa, tunalileta Jangwani. Tumpigeni makofi mheshimiwa.
Wachezaji mnao.
Ndugu mwandishi wa habari, sisi hatuna wachezaji, tuna nyundo. Ndio maana tuna nyundo, tunachukua tunapiga vichwani.
Nyundo. Kwanza hiyo tunaipiga hivi, hebu kisaruti kidogo. Na hapa naahidi mbele ya tamata, Yanga yangu nitailinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya injinia, Yanga yangu nitailinda mpaka kufa.
Unamuona huyu dada? Unasikia usiende. Dada, naongea mbele ya dada yangu kwa akili yangu timamu.
Imeisha hiyo.
Unauona mkono wa kushoto?
Nauona.
Nabadilisha. Unaona mkono wa kulia? Ndio unanisaidia kuhesabu hela, ndio unanisaidia kutafuta riziki. Huu mkono ndio kila kitu. Sasa Simba akiingia hatua ya makundi, asipo ishia hatua ya awali, kwa akili yangu timamu, naomba shabiki wa Simba wanikate huu mkono, naweka hadi kabisa mbele ya dada yangu, mdogo wangu, na hii swala serikali silingilio.
Mbele ya watazamaji wanaokutazama kupitia Manara TV.
Ehe, narudieni tena kwa akili yangu timamu mbele ya wanayanga. Simba kikosi kibovu. Wakitoka hatua ya awali wakaingia makundi, Simba mbovu. Naomba wachukue panga kabisa. William wa Simba ndo anoe hilo panga kabisa, alinoe mbele ya umma wa watu Kariakoo. Nyamonge supporter mdhamini wa Lebu naye awepo. Walinoe hilo panga. Yeah, wanayanga msiye mkaingilia. Msiingilie mwana Yanga.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Wanikate mkono, sio wa kushoto wa kulia. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea usalama Dar es Salaam. Na mpaka leo tuna usalama. Mpaka Mwijaku ana usalama, nyumba ya Diamond ina usalama, mpaka wewe una usalama. Akiona hilo swala asiliingilie tena, sema watajuana wenyewe. Kama Simba hata ishia hatua ya awali, Simba anaenda kufa kesho, anabomolewa.
Kwa nini hasa unamtabiria mtani mabaya mapema?
Ndugu mwandishi wa habari, pale kipa kuna raia, hakuna kipa pale kama raia.
Kuna Yakubu Suleimani lakini.
Ni raia, sio mchezaji. Raia si mimi na wewe. Ni raia pale, hakuna wachezaji. Simba kuna raia dada. Wachezaji wako Yanga. Yule kama raia, si kama huyu naye anaweza akapewa tu akadaka. Eti leo si raia. Ukipewa polisi si kama Kamara. Wachezaji wa Simba raia. Wachezaji wako Yanga Academy. Pacome Zouzoua ana chenga zake moja zinaitwa sungura mjanja. Hizo chenga akizipiga tatu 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 kitu.
Tukutane uwanjani.
Tukutane Manara TV.